Nakumbuka mara ya kwanza kabla sijafika hapa, nilikuwa naimba sana bongofleva.
Wow.
Naimba sana.
Ongeza sauti, ongeza sauti, huo ushuhuda na upendo. Ongeza sauti kabisa.
Mpaka anko ninapomwambia nipeleke hapa, akasema siwapeleke watu wanaoimba bongofleva kanisani. Nikamwambia anko, mimi ukinipeleka kanisani mimi nitaacha. Na kweli mara ya kwanza tangu nimefika hapa nimeacha kabisa kuimba bongofleva, na ndani kwangu mume wangu akiweka bongofleva namwambia mume wangu nakuchukia.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Wangapi wamesikiliza hiyo?
Namwambia anko ukinipeleka huko mimi nitabadilika sana.
Kwa hiyo ulikuwa ni mshabiki wa wale wahuni, sio?
Na nilikuwa wimbo ukitoka
Wimbo ukitoka tu.
tu mimi najua.
Rudia hiyo. Wimbo ukitoka tu.
Wimbo ukitoka mimi najua.
Unajua verses zote, beat, uko interested.
Ndio, lakini wimbo wa gospel ndio. Ndio.
Lakini gospel
Sijawahi.
sema shindwa kwa jina la Yesu.
Namshukuru Mungu. Nilikuwa naomba kwa ajili ya mume wangu. Na Mungu nikawa namwambia twende kanisani, yaani wakati nimefika hapa twende siku moja kanisani, akawa ananiambia wiki ijayo tutaenda, wiki ijayo tutaenda, lakini nashukuru Mungu leo amekuja.
Wow, mshangilie. Baba yuko wapi? Hebu tupungie. Shangilie Yesu kwa makofi. Una bahati ya kuwa na mke mzuri. Ameokoka na anampenda Yesu. Na wewe leo utakutana na Mungu aliye hai. Shangilie Yesu. God bless you. Mungu akubariki na neema ya Mungu iwe juu yako. Enyi wote wapenda Bongo Flava, nawakemea katika jina la Yesu. Nasema nawakemea katika jina la Yesu. Nasema nawakemea katika jina la Yesu. Nasema nawakemea katika jina la Yesu. Haiwezekani. Wimbo wa Rose Muhando, wa Bukuku, sijui wa nani, haukubariki. Lakini mtu akiimba anataka kulewa, unapenda kulewa. Mambo ya Mungu hutaki. Niliandika juzi. Kanisa hutaki. Mambo ya Mungu hutaki. Wewe uambatana na marafiki wauni wauni tu. Wewe nilikwambia kuhusu suruali, njoo. Kuja huku mbele. Nadhani nimekusahau. I know you very well. Unganisha ushuhuda hapo utapendeza. Sema amen. Ushuhuda ukiunganishwa si unapendeza? Huyu ameponywa, alikuwa anapenda Bongo Flava. Listen. Listen. Mimi sina shida na wasanii. Amen. Lakini na shida na kile kiwatokacho. Maana kile kiwatokacho ndicho kinacholeta uharibifu. Umeokoka kweli, unampenda Yesu kweli, nini kitakusababisha uwe karibu na Mungu? Ni mahusiano yako. Namna gani yenyanyua mahusiano yako na Mungu? Ni kwa namna ya kumwabudu Mungu na kumpa Mungu nafasi kwenye maisha yako. Sasa duniani unataka, kwa Yesu unataka. Unakata kiuno kama feni. Unacheza ndumba zote unazozifahamu wewe. Ukija kwanza, Mfalme mwema dunia yote, chura kabisa. Ndio maana una upako. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu anakuambia namshukuru Mungu ameniokoa, nilikuwa nafanyeje? Napenda Bongo Flava na nashabikia Bongo Flava, alafu ile hamu imeondoka, ni sawa na mlevi wa pombe. Listen, manake ile hamu ikiondoka inakuwa replace. Hujanielewa wewe? Hiyo hamu ikiondoka ya ulevi, ya dhambi, ya makosa, inakuwa replaced na Roho wa Mungu. Hata utajikuta moyo wake sasa unaanza kuambatana na nani? Na Mungu pole pole, na huo ndio ukombozi wa nafsi. Wewe unazidi kushabikia wahuni, Bongo Flava, Sijui nani, sijui nani. Diamond unajiektisha kama guys, my platinum. Plastiki kabisa wewe. Unahitaji wokovu. Na waimbaji wote wanaoimba kidunia alafu wanaleta ule uimbaji wa kidunia kanisani ni watenda dhambi. Yaani mtu anageuza ule utamu wa duniani anauleta huku duniani, yani huku kwa Yesu. Listen, Yesu anajitegemea. Kama unataka kuimba takataka, kaimbe huko. Huyu dada ametoa ushuhuda mzuri sana, alikuwa anapenda bongo flavor. Alafu ile hamu baada ya maombi imeondoka. Listen, huu ndio ukombozi wa nafsi.
Amen.
Huu ndio ukombozi wa nafsi. Haiwezekani useme umeokoka, unampenda Yesu, alafu ni mshabiki sijui wa vitu vya kipumbavu. Haiwezekani. Wanafahamu vijana wangu pale nyumbani ninapokaa. Ile TV yangu mimi ikikosewa wakaweka ujinga, huwa namuuliza pasta, hivi umeweka au imejiweka yenyewe? Hamna shida, hamna shida. Haina shida. Ngoja nibadilishe kidogo. Sio kwamba anasikiliza, wakati mwingine akawa yuko busy, kila mtu ana meditate vyake. Na TV zako ulikuwa mnafuatilia kipindi fulani ka change. Kuna mtu mwingine akisikia nyimbo mpaka anasikia kusisimka hivi. Lakini hapa tunainua hadi mikono na uwepo wa Mungu, hujisikii chochote. Si una mapepo wewe?
Last week mtumishi wa Mungu aliongea na mimi kwamba niache kuvaa suruali. Namshukuru Mungu nimebadilika. Siku hizi nikiangalia tu suruali naichukia.
Labda ulikuwa umeniambia, ulikuwa umekuja umevaa suruali
Hapana, nikuja nimevaa gauni.
vizuri tu.
Gauni refu kabisa.
Lakini umekuambia uache kuvaa nini?
Suruali.
Ukachukulieje? Ulikuwa mwanzo ulishawahi katazwa kuacha kuvaa suruali au ukajisikia?
Mwanzo Roho Mtakatifu aliongea na mimi mwenyewe. Kila nilikuwa nikishika Biblia nasoma maandiko, pia aliniambia mimi ni mke wa mtumishi wa Mungu. Kila nikisoma Biblia neno la Mungu linaniambia mimi ni mke wa mtumishi wake. Nikawa nachukua tu nimesoma tu bahati mbaya nafunua sehemu nyingine naendelea hivyo.
Alafu ukaja hapa Jumamosi.
Kabla sijaja pia nilimuuliza mdogo wangu, sababu mdogo ndo aliyenileta hapa. Nikamwambia mdogo wangu huko hawa complain kuhusu mavazi, akaniambia vaa whatever.
Kwa sababu kuna makanisa hawa complain kuhusu mavazi.
Vaa vyovyote, mbona kule watu wanahudumiwa wanavaa nguo yoyote, vaa tu unavyojisikia dada. Lakini mtu sio unajisikia tu kuvaa gauni.
Lakini sensi yako ilikuwa ni kwamba at least hata na suruali.
Nije na suruali au gwanga hivi.
Nao baada ya maombi imekuwaje?
Baada ya maombi siku hizi nikitoka nikiangalia suruali hivi naona hata ilipendezi na navaa kabisa, kwamba sivai, nilivaa Jumatatu.
Na isikupendeze kwa jina la Yesu na moto. Amen, mshangilie Yesu. Nidhani nionyeshe namna ambavyo tunataka kanisa libadilishwe. Amen. Yeah. God bless you. Mungu akubariki sana. Mungu hajatuweka kwenye Kristo tuwahukumu wengine. Ametuweka kwenye Kristo tufanye jukumu letu. So naomba hizi shuhuda mbili ziwafundishe vijana wote mlioko hapa. Mabinti, ninyi wakaka, ninyi. Hizi shuhuda mbili ziwatengeneze. Kama uko hapa unapenda kuonyesha mwili wako, unapenda kuimba bongo flava, lakini nyimbo za Mungu, au hata kama unapenda za Mungu na bongo flava, Mungu sio amechanganya. Tafuta kimoja. Kama ni bongo flava, ngoa nayo mbele kwa mbele huko. Kama ni Mungu, ng'ang'ana. One day nilikuwa namwombea binti moja ambaye ghafla nikaona ameandika daftari. Yaani limepelekwa shule lisome tena boarding. Na ni shule ya gari. Badala asome wanalipa watu 3 point ngapi milioni huko. Badala asome yeye anang'ana. Honey, sijui my love you, baby. Yaani ametunga matakataka. Alafu analo dormitory. Akifika ule muda wa kusoma anasema nakuza kipaji. The moment I start to pray for her, demons start to manifest. Ni wa kwetu huyu, ni wa kwetu huyu. Nikamfungua kwenye ile spirit. Leo ile tamaa ya kuimba mambo ya dunia. Listen, ukizani kwamba ukiimba mambo ya dunia ndio utatoka, utatoka hapa, lakini mbinguni utachomoka.
Jiandae kwenda na wahuni wenzako jehanamu. So nataka kila mtu, sema kila mtu ajitahidi kuishi maisha matakatifu. Listen, kuna tofauti ya vitu viwili, kusikia na kusikiliza. Sio kwamba si hatusikii hizo nyimbo huko, lakini we are not paying attention, just to listen. Unaanza kukaa una meditate, unaufikiria, unauwaza, unauweka kwenye reality.